Siasa. Wakati kila chama kikiendelea kujiimarisha kuelekea uchaguzi mdogo mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025, Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Dodoma kimefanya mkutano mkuu jimbo la Bahi na kuweka mikakati kadha wa kadha. Mwandamizi na mwasisi wa Chadema jimbo la Bahi alidai licha ya uzee wake ataendelea kusimama na chama mpaka mwisho.
Mwenyekiti wa baraza la wazee wa wilaya ya Bahi, bado nina hamu kubwa ya kusindikiza vijana mpaka tufike safari yetu. Hata kama nitakuwa natembea kwa mkongojo, naomba vijana muje mnishike mkono mnifikishe mahali tunapokwenda. Makamanda people!
Vilevile mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Dodoma aliwaasa wanachama kuondoa uoga na kuwahimiza wafanye kazi katika majimbo yao.
Na wasisitiza sana, mwende kwenye kata zenu mkafanye kazi. Hakuna, yani tusiwe na oga. Dhambi kubwa ni uoga. Ulizaliwa siku moja na utakufa siku moja. Mimi nawasisitiza sana wanabahi, nendeni mkafanye kazi, msiogope, kwa sababu hatuvunji katiba ya nchi. Tuko ndani ya katiba. Kina baba, naomba mkawasisitize wake zenu wakafanye kazi za siasa. Ukilipo na baba na mama pembeni, penye mafanikio mwanamke lazima naye awepo, au vipi? Japo nyie ni kichwa, lakini sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo nawaombeni sana mkafanye kazi kule. Na mimi vile vile pia nilikuwa mgombea jimbo la Mtera kule kwa Kibajaji, nilimpeleka kweli kweli. Nina kata 22 na vijiji na vitongoji 400 na vijiji 70. Nimekanyaga vijiji vyote. Alidhani masiara wakati naenda kugombea, akawa anajisifu, huyu mwanamke akija akipata kula 2000 mimi najichinja kwa kutumia ngumi, lakini nilipata kula 7000, yeye alipata kula 10,000. Sijamuona ajichinja kwa kutumia ngumi. Unapokwenda majimboni, wananchi wako tayari, sisi ndo hatuko tayari. Tukawakute tuwaambie nchi imeuzwa. Nadhani naona Loliondo, naona masuala ya bandari tunaongea sana, lazima tuongee masuala ya bandari kwa sababu bandari ni kitovu cha nchi.
Pia katibu wa Chadema mkoa wa Dodoma ametoa mwongozo na namna ya kufanya mikutano ya hadhara.
Mikutano ya hadhara, maelekezo ni haya. Mahala ambapo mmejiorganize nataka mfanye mkutano wa hadhara, kwenye kata, kwenye tawi, mnatoa taarifa ngazi za juu, kwa sababu mwenye mamlaka ya kuomba ya kutoa taarifa polisi ni katibu wa wilaya, ndio sheria inamtaja yeye, sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo kuandaa mkutano ni utayari wenu ninyi wenyewe na kumpa taarifa katibu wa wilaya ili aandike barua ya kutoa taarifa. Tena miaka ya nyuma tulikuwa tunaandikaga barua inatoa taarifa ya jimbo zima, yaani ratiba ya mkutano. Tunakubaliana tu tarehe fulani tutakuwa tuko Ibigwa, tunapumzika siku mbili, tunaenda Makanda, tunapumzika siku mbili, tunakuwa tuko Bahi, tunapiga jimbo zima. Kwa watu wa maeneo yale husika mnafanya kazi ya kuandaa mkutano.
Na mwisho, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Dodoma alizungumzia kuhusu maadui watatu wa taifa letu na hali ya uchumi ilivyo kwa sasa.
Nchi imepata uhuru mwaka 1961. Mwalimu Nyerere alitangaza maadui watatu kwamba maadui wa taifa letu ni ujinga, maradhi na umaskini. Ndugu zangu, kupitia hawa wazee tunaweza kuwa tunawauliza umaskini kutoka mwaka 1991 mpaka sasa hivi kwenye taifa letu umeondoka? Maendeleo yanapatikana pale kunapokuwa kuna challenge ya mtu mwingine, yaani mtu anapokuwa tajiri au ana uwezo fulani, watu wengine wanaweza wakawa wanajifunza kupitia yeye ili kwenda mbele. Kwa hiyo baada ya wao wenyewe sisi kuona wameshindwa, na kwa sababu ya zile kauli na ahadi kutokutekelezeka, wakakubali kurudisha mfumo wa vyama vingi ambao walikuwa mwaka 1994. Tumeenda navyo na mabadiliko yalikuwa ni makubwa sana baada ya kuingiza mfumo wa vyama vingi mwaka 92. Wote tumeona, yani ile 92, 95, 2000, 2005, 2010, nadhani wengi sasa tukawa tumefahamu namna ambavyo nguvu ya vyama vingi au nguvu ya Chadema ilipokuwa ina sound pale bungeni na vile walipokuwa wanatoka, na ndio hapo nadhani mpaka kwenye mji wetu wa Bahi tulishinda baadhi ya vijiji na kata, si ndivyo? Tulikuwa tunaenda vizuri.
2015 tukapata wabunge wengi, madiwani wengi, wenye viti wa mitaa tulishinda na nini. Tulioko hapa tuende huku tukawaeleze, tukawaambie wenzetu kwamba sasa hivi nchi imevimba, yaani wamelea madudu kiasi kwamba sasa wakawa wamefunika kombe, wameshashindwa. Ukiangalia sasa hivi maisha yetu yamekuwa magumu kwa sababu gani? Wakatia kodi ya kwenye miamala, mara kodi kwenye mpesa, kila kitu kimekuwa kodi, mafuta yanapanda. Hii ni viashiria kwamba hawa jamaa wamefika mwisho, kwamba maadui waliotangaza mwanzo, ujinga, maradhi na umaskini umeshindwa kuondoa. Watu tunazidi kuwapa elimu, watu wanazidi kuelimika. Sasa hivi kote kama mnaangalia vyombo vya habari na TV, watu wamehamasika. Hawa bwana mtaji wao uliobaki ni kwamba ni kuwafanya watu wawe maskini, hiyo tawala, si ndio ndugu zangu? Hapa bado imeshakuwa nasikia kuna migogoro ya viwanja, ardhi, kuna kipindi watu magreda yamepita na kwao kwenye mashamba yao.
Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare video zetu. Mkuti TV, Dodoma.